Hii page number 4 leo inatoka kwenye gumzo la Rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na Rais wa China Xi Jinping. Kiongozi wa China pamoja na Rais wa Urusi Vladimir Putin walinaswa kwenye microphone ambazo wanazitaja kwamba zina uwezo wa kuvuta sauti kutoka mbali sana, wakijadili jinsi wanadamu wanaweza kuishia kuwa na umri wa miaka 150 ndani ya karne ijayo. Viongozi hao wawili walijadili kuhusu maisha marefu na maendeleo ya kisayansi walipokuwa wakielekea Beijing kwenye uwanja wa Tiananmen Square kwa ajili ya gwaride la kihistoria la kijeshi kwenye mwezi Septemba. Kwa mujibu wa kituo cha televisheni cha CNN, Rais wa China kupitia mkalimani alisikika akimwambia Putin kwamba zamani ilikuwa ni ngumu mtu kuishi zaidi ya miaka 70, ila kwa sasa ukiwa na miaka 70 wewe ni kama mtoto tu. Rais wa Urusi Vladimir Putin alimjibu Jinping kwamba kwa sasa kutokana na teknolojia ya biotechnology, watu wenye miaka 65 na 70 na kuendelea wanakuwa wanapandikizwa viungo vipya vya ndani na kuendelea kuishi zaidi na zaidi, wakati mwingine bila kufa, yani kwa umbali mrefu. Rais wa China akamaliza kwa kusema teknolojia hii inaweza kufanya mtu kuishi hadi miaka 150 kwa karne ijayo. Sasa Amplify naye daktari wa hizi kazi, yeye ndo mtaalamu wetu tunaishi naye kila wakati, anaitwa Dr. Isaac Maro kutoka Afya Check ya Clouds. Kujua kama kwenye sekta ya afya mazungumzo haya kutoka kwa marais wa nchi kubwa duniani kiteknolojia yana maana gani na mambo haya yanawezekana vipi na viungo hivi vipya vinatoka wapi?
Au kama tunarudi kama zamani hivi kina Musa na kina Ibrahim.
Miaka ya Biblia.
Miaka ya Biblia ile. Hapo akasema bana itabidi tumkae 70, maana kama mkiishi sana lazima mnakuwa mna mambo mengi.
Hii imekaaje kisayansi?
Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwa sababu unajua dunia sasa hivi kama umegundua tumebaki sisi tu ambao tunapambana na magonjwa kwa mfano magonjwa ya kuambukiza bado sisi ndo tunapambana, ila wenzetu huko walishatoka huko, yani sasa hivi wako zaidi kwenye kitu kinachoitwa longevity. Kuna kitu kinachoitwa uishi maisha marefu lakini yenye afya, healthy aging, ambayo hiyo ndo dunia ya kwanza ilipo sasa. Kwamba tusitake ukifika miaka 60 basi wewe ukiinuka yalla, ukikaa yalla, yani wao
Yeah.
sasa umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunaishi maisha ambayo yana afya. Ndio maana tunazungumza positive lifestyle, healthy lifestyle, kufanya mazoezi na nini, vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kwenye sayansi hapa, na sio madaktari tu peke yao, lakini tukizungumza sayansi kwa ukubwa, na yenyewe nayo imesha advance. Kuna vitu ambavyo sasa hivi tunavizungumza ambavyo vinafanyika huko nje ambavyo of course kwetu sisi bado ni kama simulizi hivi. Kwa mfano kwenye medicine kuna watu wanasoma kitu kinachoitwa regenerative medicine. Namna ambavyo unaweza kufanya kidonda kikapona haraka, namna unavyoweza kufanya chembe hai ya mwili ambayo imekufa ikapona mapema. Kwa mfano tukisema kwenye sports, kuna yale majeraha ambayo zamani tulikuwa tunasema kwamba huyu akiumia atakaa nje wiki 8.
Yeah.
Lakini sasa hivi mtu amekaa wiki 2 amesharejea. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wamekaa kwenye eneo hili la sayansi ya namna ya kuweza kuhakikisha kwamba mwili unaendelea kuwa na nguvu kwa muda mrefu kwa kuanzia kiwango cha chembe hai. Kwa hiyo kwa mfano hapo nyuma kidogo nadhani tuliwahi kufanya na wewe pia, tuliwahi kuzungumza kitu kinachoitwa gene editing.
Yeah.
Kwamba kuna sasa hivi kuna utaratibu upo ambao yani sasa hivi sayansi inapambana sasa na ethics, yani watu wa dini wanagoma pale ambapo sayansi imefika hatua ambapo kwa mfano mtoto akiwa tumboni sayansi inaweza ikamuona kama ana mapungufu na wakatengeneza namna ya kuweza kumfanyia editing humo humo ndani akawa akiwa hana mapungufu.
Yeah. Yeah.
Lakini hiyo ni moja ya mambo hayo ambayo yako kwenye hiyo elimu, lakini kuna kitu kinachoitwa genetic reprogramming ambayo inafanyika, ambayo hii sasa ipo sana. Kwa mfano Japan inaitwa Yamanaka, ni ambapo wana uwezo sasa watafiti wa kuangalia namna ambavyo tunaweza kufanya chembe hai, kwa sababu chembe hai inazaliwa, inakuwa, inakufa, namna ambavyo inaweza ikabadilishwa chembe hai ile saa yake ya kwamba bana nimekuwa sasa hivi natakiwa nife, ikabadilika ikawa ina reset. Hivi ni vitu ambavyo vinafanyika kwenye maabara. Lakini pia najua watu wengi wanajua kuhusu kitu kinachoitwa stem cell. Stem cell ni kitu ambacho kwa Tanzania nacho kinazungumzwa sana, hasa kwa maeneo ya huku ambako tuna watoto ambao wenye ulemavu au nini, watu wanazungumzia teknolojia ya stem cell.
Yeah.
Lakini hii pia ni moja ya maeneo ambayo ni mazuri sana kwa sababu kwenye stem cell maana yake ni kwamba tunazungumzia namna ambavyo unaweza ukabadilisha tissue au ukabadilisha organ ambayo imepata majeraha au imeumia. Kwa mfano tunajua ogani kama ini huwa lina namna ya kujitengeneza lenyewe. Sasa wanasayansi wamefika kwenye hatua ambapo wana uwezo wa kufanya hata ogani nyingine na zenyewe nazo zikawa zina uwezo wa kujirepea, na ndio huko ambapo watu wapo wanapambana kuhakikisha kwamba vitu vinaenda. Lakini kingine ambacho kinakuja sasa kinatoka nje ya sayansi, hata kompyuta na zenyewe nazo zimeanza kufundishwa namna ambavyo zinaweza zikafanya kazi kwa kuireplace ubongo.
Mm.
Kwa mfano wanaita computer interface ambayo ni brain computer interface, kwamba hata ubongo ukiwa unachoka basi unaweza ukapewa replacement yake. Kwa kifupi ni kwamba tengenezwa inaweza kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo mwilini vinategemewa, fika hatua ambapo labda vimechoka vikawa vinapewa likizo, nasema inapewa kalikizo kadogo, alafu kuna kitu kingine kinawekwa.
Ndio kiboko hiyo.
Lakini sio tu hivyo, kuna sayansi eneo kabisa ambalo inaitwa nanomedicine, ambalo hili sasa ni eneo ambalo watu wanalisomea kabisa, ambapo hapa kuna tafiti zinafanywa za namna ambavyo chembe hai zinaweza zikawa zinafanyiwa repair kwa udogo wake kama zilivyo, ukawa unaweza ukanywa dawa ikaenda ikaripea chembe hai za eneo fulani ambazo zimeharibika au zikasafisha chembe hai ambazo zina changamoto zake.
Yeah.
Hii yote ni eneo ambalo linafanyiwa kazi sana. Kuna watu ambao wako maabara, kuna watu ambao wapo kwenye tafiti kubwa ambazo wanazifanya, na ndio maana wanazungumza kwamba inawezekana kabisa tukafikia hatua hiyo, kwa sababu sisi kwa mfano ambao tuko kwenye nchi ambayo bado tunapambana na magonjwa mbalimbali, bado na udogo wetu bado tumepambana, tumefika hatua ambapo life expectancy imeongezeka, si ndio?
Mm.
Kuna wakati Tanzania ilikuwa tunasema life expectancy ni miaka 56, lakini sasa tunaona inaongezeka.
Yeah.
Sasa kwa wenzetu
Hivi sasa hivi ni ngapi?
Yes.
sasa hivi nadhani kama ni, sikumbuki vizuri, lakini nadhani ni miaka 60 na kitu kama sio 70, wanaweza kuturekebisha, lakini imeongezeka, si ndio?
Okay.
Eh? Kwa wenzetu maana yake imefika mbali zaidi, kwamba tunazungumzia sasa watu ambao let's say kwa mfano Japani, ambapo kukutana na watu ambao wana miaka 90 kwenda mbele ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Maana yake sasa hivi wanazungumza namna ambavyo wanaweza wakaenda mbele, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho mimi ukiniuliza kinawezekana kabisa, kwa sababu sayansi ipo huko, na kadiri muda unavyokwenda sayansi inazidi kutoka kwenye kupambana kusurvive. Yani sisi tunatoka kwenye kupambana na typhoid, sijui atakufa atapata typhoid, sijui atafanya nini.
Mm.
Tunakuja sehemu ambapo tunaangalia sasa, huyu atafika miaka 60 akiwa na nguvu kiasi gani, atafika miaka 70 akiwa na nguvu kiasi gani. Yani huko kote tunakwenda, kwa sababu kwa Tanzania ni miaka 68, sijui 66 au 67, kitu kama hicho, nayo imetoka mbali. Kuna wakati ilikuwa miaka 50, napo tunaenda. Kwa hiyo ina maana kwa mfano ikifanyika sensa tena inayokuja, naweza tukajikuta kwamba tumeshafika miaka 70. Watu wanaishi zaidi na watoto wanaozaliwa wana survive zaidi.
Mm.
Zamani ilikuwa kufika miaka 5 ni changamoto. Kwa hiyo sasa hivi watoto wengi zaidi wanavuka miaka 5. Hiyo yote inazidi kupeleka sasa umri unazidi kwenda mbele. Kwa hiyo hata sisi sasa ambao tunasomea leo kwa mfano daktari, sasa hivi tunazungumza, zamani tulikuwa tuzungumzi watu wanaosoma kitu pediatrics, una specialize kuwatibu watu wenye umri mkubwa, lakini sasa hivi wapo watu wanasomea kabisa na wagonjwa wapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kuniuliza mimi kinawezekana kabisa.
Okay. Da, bwana.
Interesting. Unajua kuna vitu kama hivyo ambavyo ukivisikia, kuna watu ambao tayari wamesha labda pitiliza kiwango fulani ambao wamepimwa kama hiyo umesema sijui ni rejuvenate kwamba mtu anabadilishwa anawekewa, zishafanyika hizo trial na zikaonekana zinawezekanika.
Kwanza huwezi kuwajua, lakini pili tunawaona kila siku. Unajua hii inaanzia hata kwenye muonekano, sio? Jana nilikuwa kama kina Kardashian anasema bana, kila mtu anapenda kitu chake. Mimi napenda kuwa mdogo kila siku, sio?
Yeah.
Ipo sasa vinavyofanyika kwamba bana, mimi sasa hivi sitaki kuonekana mzee, basi naingia zangu hospitali wananifanyia mambo yao, si ndio?
Yeah.
Mm.
Na muonekano wangu ni mdogo. Yaani hapa sasa kwa nje tayari tushafika huko, tunaweza. Sasa changamoto ndani ambayo inafanyika kwamba yes, inawezekana tukawa tumekufanyia face transplant, sura yako imerudi kama enzi zako za miaka 22, lakini moyo wako bado unazeeka. Kwa hiyo yani watu wanachopambana, maana unajua tunasemaga kwamba hizi ni huduma, lakini hizi ni biashara. Kwa hiyo kuna watu wana invest pesa mingi sana, watu wako kwenye maabara, watu kwenye trial kuangalia namna ambavyo huo moyo unaweza pia tukaurudisha nyuma na yenyewe nao ukawa mdogo, ini likarudi nyuma likawa dogo kiumri, kwa maana ya kwamba ni ndio advancements zinazofanyika sasa hivi, watu wanajaribu kugundua vitu vipya.
Maana niliona Marekani pia walijaribu kuweka, ilikuwa ni moyo wa nguruwe ama ini la nguruwe kwa binadamu.
Kafeli ile.
Ikafeli, alikuja akafariki baadaye lakini.
Lakini ile ni progress kwa sababu unajua kisayansi moyo nguruwe amefanana sana na mwanadamu kwa maana kwa vitu vingi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni trial ambayo imefeli, sisi tunawacheka, lakini kisayansi ile ni bonge la advancement, kwa sababu wale sio kwamba wamelala waliofanya vile, wako wamerudi tena darasani, wanapambana, wamerudi maabara, wanajaribu tena, unaweza kashangaa mtu akasurvive muda mrefu zaidi, na unaweza kashangaa tukatoboa sasa, ikawa mtu anaweza akawekewa moyo mpya kabisa na usio wa binadamu na akaendelea vizuri.
Yeah. Yeah. Sipati picha tuishi miaka 200 wewe.
Mchezo.
Unataka kufanya nini?
Swali zuri.
Tunataka kufanya nini?
Hivi kuna vitu utasikia huyu mtu kusema ukweli amezeeka lakini ana akili za kitoto. Hiyo inabidi balance kwenye watu wenye type hizo. Haya mabadiliko yaende kwenye watu ambao wanaweza kutokumove, si ndio? Kwenye saikolojia na vitu vingine.
Yaani tunachokitaja ni uzeeke ukiwa na afya njema na tunasema higher centers, mental status ikiwa iko sawa. Akili. Tunaposema kwamba mtu anakuwa kama mtoto ni kwa sababu si anakuwa anaugua na memory na changamoto. So huko ndo kufanyiwa kazi kwa maana mimi na miaka 100 lakini akili yangu iko kama miaka 100 kwa maana ya busara nilizokuwa nazo na ujuzi niliokuwa nayo. Yaani hakuna kitu ambacho kimeathirika kwenye ubongo wangu kutokana na umri.
Okay. Bana Dr. Isaac Maro, asante sana kwa time yako kwenye countdown ya Amplifier paper number 4.
Asanteni sana.
Asante sana.
Oh yeah.
Okay. Special thanks kwa Dr. Isaac Maro.
Of course. Mchezo.
Mchezo. Natamani lingekuwa darasa afu niende tena kwenye kipindi kinachokuja nione kitakuwaje.
Inakimbia kiwango gani?
Hii haijaishia hapa kusema kweli. Natamani kujua zaidi.
Unatamani uishi muda mrefu eh?
Kabisa.
Miaka 200 nini?
Why not?
Okay.
Hivi unawaza hawa waseme tu. Tuanze kujikusanya mapema sasa hivi.
Kama ni tunahifadhi hela, tujue nikiweka 50,000 50,000 kila mwezi. Mambo si mabaya, mwakani hapo natoboa.
Sema itakuwa weird kidogo ikifika time yako ya birthday mtu anakuuliza bwana miaka mingapi? Sasa hivi tumefikisha 170.
Wa zamani walikuwa wanaishi.
Sasa hivi na 170 unajua. Lengo langu ndio nifikishe miaka 200.
Hatari. Afu bado una nguvu nini na vitu vinaenda sawa.
Noma.
Hujapoteza hujakumbukumbu na vitu vingine.
Kama itakuwa hivi basi serikali itatangaza mwaka wa kustaafu watumishi wa umma. Ukifikisha miaka 170 ndio unastaafu.
Hatari.
Hello. Sasa sijui wengine watapata ajira vipi?
Hatutokuwa tena na zile za sijui uzee sijui nini. No, sisi tutakuwa tunaendelea mbele. Yaani hata ule uoga kwamba mimi napambana hivi sitaki kufika 40 bila hela, babu unaweza kufika 70, 100 na usife. Kwa hiyo pambana tu.
Hatari sana.
Hatari.
Asante kwa mida yako kwenye countdown. Ipate nyingine kesho saa 10 mpaka 12, japokuwa kesho ni siku kuu. Itakuwa ni siku kuu amplified.
Oh yeah.
Mimi naitwa Millard Ayo, ukinikosa kwenye radio, internet nimejaa vizuri, MB zako zitafute utanipata kuanzia kwenye TikTok @MillardAyo, Facebook, Instagram, YouTube na kote huko kwenye neno moja la Millard Ayo, MILLARDAYO.
Mimi naitwa Frida Amani, Instagram ni Frida Amani Official, kwingine kote ni Frida Amani YouTube, tuendelee kuishi pale.
Amplifier ni production ya Millard Ayo kutoka kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni. Asante kwa wote mabingwa walioshiriki kuikamilisha Amplifier leo. The one and only Fifi Frida Amani, Video Vidox, Juma Mshana pamoja na Good Luck Standard.